Ikiwa ni siku chache baada ya siku ya wazee kuadhimishwa duniani tarehe 1 Oktoba, baadhi ya wazee mkoani Mwanza wanayakimbia makazi yao vijijini kutokana na maisha kuwa magumu na kuishi jijini Mwanza kwa kulitegemea dampo la taka lililopo jijini Mwanza, ambapo wanaokota vitu vya thamani na kuviuza. Mzee Kazimoto John mwenye umri wa miaka 90 alihama kutoka kijiji cha Mitindo wilayani Misungwi miaka 4 iliyopita na anaishi maeneo ya dampo kwa kusaidiana maisha na mjukuu wake aitwaye Pokea John pamoja na mkewe.
Magufuli atusaidie msaada, mimi nguvu hamna, unisaidie Magufuli atusaidie tupate kahela au tusaidie. Siku hizi hamna mtu ya kulima, tusaidie. Miaka 90 sasa mzee Magufuli atusaidie, nguvu hamna, kulima hamna, namaliza nguvu sasa, utusaidie kahela nipate kahela akutusaidia.
Wapo wanaonunua, unachukua kile kinachonunuliwa na unawapa, wananunua nakupa hela. Kati ya shilingi ngapi? Inategemeana sasa ulivyokusanya mzigo wako. Kwa mfano kama si kwa mfano unanunua hata mahindi, si wanaona watu wanavyouza mahindi. Kwa mfano ukimaliza tena si unaanza tena kuuza, kutafuta tena vingine vya kuuza kuanzia 5,000 kwenda juu, hata 20, hata 50.
Mkewe na Kazimoto Remi Rutandula mwenye umri wa miaka 77 naye anaendesha shughuli za kutibu wagonjwa kwa kutumia mitishamba.
Magonjwa yoyote, mtu anakosa kuzaa, mtu anauma kifua, mtu ana biashara anachukua dawa tibu yake, mtu anakuwa anachukua dawa naenda, siwezi kukalia hapa sana sana. Nimeanza nikiwa mdogo, mbona mpaka na sasa nashapata nywele nyeupe.